Kuchupa kwao mipaka kwa watu. Kaona namna gani walivyokuwa wakitengeneza au wakifanya makaburi ya mitume wao na wema wao kufanya sehemu hizo kuwa ni misikiti. Na leo tunasoma masala ya 81, al-ghulu fi athari al-anbiya, ghulu kuchupa kwao mpaka katika zile athari na alama za manabii. Ittikhadhu athari anbiyaihim masajida kama dhukira an Umara radiyallahu ta'ala anhu arda. Qala rahimahullah, ay Muhammad ibn Abdul Wahhab fi kitabihi Masail al-Jahiliya, ittikhadhu atharihim, watu katika jahilia walikuwa wanafanya zile athari anbiyaihim, athari za manabii wao, masajida kuwa ni misikiti, sehemu ya kusalia, sehemu alipopita mtume, sehemu alipokaa mtume, kuwa ni sehemu ya kujengwa nyumba ya ibada ili waweze kufanya hapo ibada, kama dhukira an Umar, kama ilivyotajwa kutoka kwa Umar, kisa mashuhura kutoka kwa Umar radhiallahu tabaraka wa taala anhu warda. Katika sharh anaelezea Sheikh Saleh Al-Fawzani bin Abdullah Al-Fawzani hafidhahullah, anasema min dini al-jahiliya, kwamba katika dini ya jahiliya ittikhadhu athari anbiyaihim masajid, ni kule kufanya alama za mitume wao kuwa ni misikiti, ayusalluna indahum tabarrukan biha, kwamba wanasali kwenye maeneo hayo wakiwa wanatafuta baraka kwa maeneo hayo. Walfarqu baina hadhihi wallati qablaha, na tofauti ya masala hii ya 81 na masala ile iliyotangulia, anna allati qablaha ghulu fi al-ashkhas, kwamba ile masala kabla ya hii ni kuchupa mipaka kwa watu, kuchupa mipaka kwa watu. Wa hadha ghulul fi athari al-ashkhas, na hii ni kuchupa mipaka kwenye athari za watu. Wal atharu jamu athar, ni wingi wa athar. Wa huwa al-makanu alladhi jalasa fihi nabiyun, nayo ni sehemu ambayo anakaa au amekaa katika sehemu hiyo mtume, au salla fihi, au sehemu ambayo ameswali mtume. Yattabi'una hadha almawatin, wakawa watu katika jahilia kabla ya Uislamu walikuwa wanafuatiliza hizi sehemu hata kama hazikuthibiti kwa sanadi ya moja kwa moja, lakini wanafuatiliza, wanataka kuzijua ni sehemu zipi na zipi. Kisha wakishazijua, fayataabaduna fiha lillahi azza wa jalla, wakawa watafanya ibada hapo wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhunnuna anna salata fiha fadila, na laha fadila, laha fadila, hadha huwa al-asah. Wayadhunnuna anna salata fiha laha fadila. Sawa Abdurrahman, kwa kurusako la fadila, eh? La laha fadila. Na wanadhani kwamba kusali hapo as-salata fiha fi dhalika al-makan laha ay lisalati fadila, lihadhihi salati fadila, kwamba kwa lile tu jambo la kuswalia katika eneo alilo swali Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika eneo alilopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kutakuwa na fadhila ya kufanya hivyo, kutakuwa na ubora wa kufanya hivyo. Mithlu alladhina yadhhabuna alana ila ghari Hira'in, mfano sasa hivi Sasa Sheikh Fauzani, kuna watu wanakwenda kwenye Gharu Hira, ile pango linaloitwa Gharu Hira. Na kweli ukienda kwa mfano Umra au ukienda Haji, unakuta kuna watu wanakuwa na ziara maalum, wanakwenda kulizuru lile pango ambalo ni maarufu katika vitabu vya tarehe. Imeandikwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kule kabla ya kupewa utume. Wazi? Anna Rasul sallallahu alaihi wasallam kana qad ta'abbada fiha qabla al-bi'sa, alikuwa anakwenda kule kufanya ibada kabla ya kupewa utume, akienda kule kwa ajili ya kufikiria namna gani Allah ameumba mbingu na ardhi na mfano wake. Kwa hiyo watu na wao wanakwenda huko, fahum yadhhabuna ilayhi lis-salati wad-du'a'i fi. Mtu kishasoma katika vitabu vya tarehe na sira, anaona inakuwaje nisifike maeneo ambayo nimeyasoma na yana historia kwamba mtume alikwenda pale kwa ajili ya kufanya ibada. Ni eneo alilokalia mtume, ni eneo alilokanyaga mtume alayhi salatu wassalam, na ni mlima mrefu sana, hasa Gharu Hira ni mlima mrefu sana, yaani mlima mrefu mimi nimeuona kiasi ambacho na afya yangu kasema inawezekana nikipanda nisirudi au nisifike. Lakini vizee, watu wenye umri mkubwa wanakwenda, wengine hawafiki, wengine wanarudi wamebebwa wahaka. Lakini almuhimu watu wanakwenda kwa ajili ya kufanya ibada katika eneo hilo. Wazi? Fahum yadhhabuna ilayhi lisalati wadu'ai fi, watu wanakwenda kwenye mlima huo, kwenye pango hilo kwa ajili ya kusali na kuomba dua huko. Walam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yazuruhu ba'da al-bi'tha, na mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akizuru mlima huu wala pango hili baada ya kupewa utume. Wala ahadu min sahabatihi alkiram, wala hakuna yeyote katika masahaba zake watukufu aliyefanya hivyo. Dhahaba ila ghari Hira, alikwenda huko kwenye pango la Hira. Liilmihim anna dhalika ghairu mashru', kwa elimu yao juu ya jambo hilo kwamba jambo hilo si jambo la kisheria. Kadhalika yadhhabuna ila ghari Thawr, pia watu wanakwenda kwenye pango linaloitwa Thawr. Ili pango maarufu alladhi ikhtafa fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kabla al-hijra, ni pango alilojificha Mtume alayhi salatu wasallam kabla ya nini? Kabla ya kuhama kwenda Madina. Ni katika yale masiku akiwa anajiandaa Mtume alayhi salatu wasallam kutoka Maka kwenda Madina, ndani ya siku tatu akiwa anakwenda huko yeye na Abu Bakar radhiallahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu wanakwenda huko pia liilmihim anna dhalika, wanakwenda huko pia wayusalluna fihi, na wanasali ndani ya pango hilo, wayadhauna fihi tib, na wanaweka katika pango hilo manukato, warubbama yarmuna fihi nukuda, na wakati mwingine wanakwenda na pesa wanatupa humo, wanaweka pesa taabudan, wanafanya hivyo kwa kufanya ibada, kama jinsi ambavyo walivyozoea baadhi ya wale wenye kufanya ibada ya makaburini, wanakwenda kule makaburini na wanatupa pesa. Hadha kulluhu min dini aljahiliya. Sheikh Fauzani anasema haya yote ni katika dini ya jahiliya. Faljahiliyatu hiya allati tu'azzimu athara anbiyaiha, dini ya jahiliya ndiyo dini ambayo inayotukuza zile athari za mitume wake. Sasa jahiliya ndiyo ambayo inayotukuza athari za mitume wake. Yaani wakipita sehemu wanakwenda pale wanajenga msikiti au anaweka sehemu ile kuwa ni maeneo ambayo watakuwa wanaizuru kwenda kufanya maombi na mfano wa hayo. Kama Waislamu hawafanyi. Walihadha yaqulu Umar radhiallahu ta'ala anhu lamma raa Lamma raa an-nasa yadhhabuna ila shajarati al-bay'a. Hapa wameweka lamma ra'ayu, hii nukta mbili haipo. Lamma raa an-nas yadhhabuna ila shajarati al-bay'a, na al-maqsud bi shajarati al-bay'a hadha shajaratu bay'atu ridwan, wazi, ambayo watu walikwenda kumbaye Mtume alayhi salatu wassalam pale. Sasa pale palikuwa na mti, watu wakawa wanakwenda sehemu ile tabarukan, ikiwa wanatafuta baraka ya ule mti na lile eneo ambalo Mtume alipewa bai'a na Waislamu. Umar radhiallahu ta'ala anhu alipoona kile kitendo alikanusha kile kitendo na akakataza kwa kusema, innama ahlaka man kana qablakum annahum tatabba'u athara anbiyaihim, hakika waliangamia wale waliokuwa kabla yenu kwa sababu walikuwa wakifuatiliza zile alama na athari za manabii wao. Kama ni mti basi wanaufuatiliza, kama ni eneo basi wanalifuatiliza kwa kufanya pale ibada na kadhalika, wakiwa wanafanya ziara ya ibada tabarrukan kadhalika almakan. Umar aliposema maneno yale akawa ameamrisha ule mti ukatwe. Thumma amara biqat'i shajara, kisha akaamrisha ule mti ukatwe, sababu watu wataendelea kufanya ibada pale. Wa hadhihi al-amakin lam yaqsuduha an-nabii sallallahu alayhi wasallam litashri', haya maeneo haya Mtume haja ya kusudia kwa ajili ya kuweka sheria ya watu kuwa wanafanya ibada pale, na watu ilikuwa ni eneo limetokea, basi Mtume akasema hapa akafanya jambo fulani. Kwa mfano, Mtume hakwenda Badri kwa sababu ya tashria, Mtume hakwenda Uhud kwa sababu ya tashria, Mtume hakwenda Khaybar kwa sababu ya tashria. Ni maeneo tu ilitokea kwamba sasa vita watapigana hapo, basi ikawa hivyo. Wazi? Naam. Wa hadhihi al-amakin lam yaqsudha an-nabi sallallahu alayhi wasallam litashri', amma al-amakin allati qasadaha an-nabi sallallahu alayhi wasallam litashri', asema ama maeneo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameyakusudia kwa ajili ya kuweka sheria. Ama yale maeneo ambayo Mtume ameyakusudia kwa ajili ya kuweka sheria, mithlu salatihi inda maqami Ibrahim, mfano wa sala yake wakati anafanya tawafu, wakati anataka kufanya tawafu akiwa anaingia katika msikiti wa Makka, eneo liliopo maqam Ibrahim. Ambapo maqam Ibrahim ilikuwa ni stendi ya Mtume ya Nabii wa Allah Ibrahim na Ismail wakati anajenga Al-Kaaba. Sawa? Anasema amalan biqaulihi ta'ala, sawa, akiwa anafanyia kazi maneno ya Allah tukufu, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, jalieni sehemu iliyopo makamu Ibrahim, ile stendi, sisi huko tunaita punda, sehemu iliyopo makamu Ibrahim musalla, kwamba ni sehemu maalumu ya kusalia rakaa mbili za sunna, ambapo kwa mtu anayefanya tawafu al-qudum anasuniwa kuswali pale rakaa mbili baada ya nini? Baada ya tawafu. Ya mtu akiingia haram ndani ya msikiti anaanza na tawafu, kisha baada ya tawafu ule mzunguko saba, kabla ya kwenda kule kunywa maji ya Zamzam na kuitafuta Safa na Marwa na kufanya sa'i huko, atakiwa asali rakaa mbili kwa kufuata maamrisho haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume alifanya hivyo. Kwa anasema fa innaha tushra'u salatu fiha iqtida'an bin nabii sallallahu alayhi wasallam, hapo imewekwa sheria ya kuswali katika eneo hilo kwa ajili ya kumuiga Mtume sala na salamu ziwe juu yake, kwa sababu Mtume alifanya hivyo. Na kisa hichi maarufu, nani aliyotoa rai hii? Aliyotoa rai hii ni Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Kwa nini tusifanye makamu Ibrahima kwa musalla? Allah akaleta aya watakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mtume aliposhuka aya akasali. Aliposali Mtume na masahaba na wenyewe akasali, na sisi pia tunasali kwa sababu ya kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam. Hili limekuja dalili. Kadhalika pia kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimekuja hapo. Kila alipofanya tawafu Mtume alayhi salatu wassalam, sawa, kudum, umra, alisali nyuma ya maqam Ibrahim. Sasa hivi wanasema wanachuoni, usipopata nafasi utasali sehemu yoyote. Kama ukipata nafasi eneo lile kutokana na zahma, utasali sehemu yoyote nyuma yake au sehemu yoyote msikitini, maadamu tu zile rakaa mbili utakuwa umefanyaje? Umeswali. Sasa anasema Sheikh Fauzan Allah muhifadhi, amma julusuhu fi ghari Hira'in wa fi ghari Thawri, ama kukaa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya gharu Hira na gharu Thawr, pango la Hira na Thawr, julusuhu fi tariqi wa au julusi fi tariqi baina Makkah wal Madina lilistiraha, au kuna maeneo Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa anatoka Makka anakwenda Madina alipumzika, alikaa akiwa ni jalsatul istiraha. Fahadha lam yaf'alhu min ajli tashri'i, kitendo hiki hakukifanya kwa ajili ya kuweka sheria watu wafanye, wa inma fa'alahu ittifaqan wa lilhaja, lakini alifanya kwa kuafikiana tu kile kitendo wazi na ile safari yake. Safari imefikia anataka kupumzika, sasa kana hii sehemu ya kupumzika nipumzike, walilhaja, au kwa haja ya kile kitendo kwamba nahitajia kukaa hapa ili niweze kunywa maji, niweze kula chakula, basi akawa afanye hivyo. Au imeafikiana sadafa al-amru, sadafa al-fi'lu, ikawa amesadif kitendo chake cha kukaa, akawa amekaa. Fajibu an yufarraqa baina hadha wa hadha. Wakati tunapotaka kufanya vitendo vyetu taabudan kwa ajili ya kukusudia ibada, ni lazima tuvitofautishe vitendo vya aina mbili. Vitendo vilivyokuja kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuweka sheria, waliokuja baada yake Mtume sallam na wafuasi wake na masahaba zake wafanye, na vile vitendo vilivyokuja ittifaqan lil haja. Fal amakin lati lam yaqsuduha litashri' wa inma marra biha aw jalasa fiha min babi al-aada aw lilistiraha aw sadafathu as-salatu wa salla fiha min ghairi qasdin laha fa innahu la yattakhidhu hadha al-makan alladhi salla fihi ar-rasul musalla. Asema maeneo falamakin allati lam yaqsuduha litashri', yale maeneo ambayo Mtume hakuyakusudia kuwekea sheria, wa inma marra biha au jalasa fiha min babil ada, lakini alipita hapo, alikaa hapo katika mlango wa desturi ili au istiraha au kwa ajili ya kupumzika, au sadafatuhu sala, au imekutana wakati wa sala, wa salla fiha, akasali hapo min ghairi qasdin laha, bila kuikusudia hiyo sala, fa innahu la yuttakhadhu hadha almakanu alladhi salla fihi ar-rasul musalla, hakika si vinginevyo sehemu hii haifanywi, sehemu hii ambayo Mtume sallama alisali hapo haifanywi kuwa ni nini, ni mswala, ni sehemu ya watu kwenda kusali. Li'annahu fa'alahu la min babi alqasd. Kule Madina kuna msikiti unaitwa Masjid Abubakar, Masjid Umar, Masjid Ali, misikiti ambayo imejengwa kipindi cha Daula Uthmania. Wazi, Masjid al-Ghamama. Ipo misikiti midogo midogo ambayo alipokuja utawala wa Al Saudi, ile misikiti haikuvunjwa, lakini misikiti ile ilifungwa kwa sababu ile misikiti ipo karibu na msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, Masjid Nabawi ipo karibu na msikiti. Kwa mfano ile Masjid Ghamama Masjid Ghamama ni eneo ambalo Mtume alitoka uwanjani akaenda kuomba mvua, kisha ikawa eneo lile lile kulileta wingu, kisha mvua ikawa imenyesha, akatoka pale ameroana. Sasa ile ghaim wakajenga pale msikiti, wakasema huu ni msikiti wa eneo hili. Wazi. Masjid Abubakar, Masjid Umar wana historia zao zingine ambazo zikuthibiti, zingine zimethibiti. Ala kulli hali wakajenga msikiti kwa ajili ya nini? Kule kwenye nani hii lile pango la ile vita vya Ahzab, sawa, wazi. Umejengwa misikiti saba, kunaitwa saba masajid. Umejengwa misikiti saba, kunaitwa saba masajid. Wao wanajua historia yao kwamba walijenga kwa nini, kwa sababu gani misikiti ile na kadha. Ile misikiti vyote vimefungwa. Misikiti vyote vimefungwa. Katika baadhi ya maeneo yalikuwa wanajenga pembezoni mwake msikiti kwa sababu ya wale wakazi wa eneo lile, lakini vile vilivyojengwa kwa maana ya taabuda na tabarukan vyote wamevifunga. Lakini baadhi ya mahujaji wakienda, kwa sababu wanapewa historia huko, ukienda kuna sehemu kuna kadha kuna kadha kuna kadha kuna kadha kuna kadha, lazima ufike pale, na ufika pale uswali pale na uombe dua. Unakuta wanakusanyika hapo, msikiti umefungwa, wanaswali hapo nje, au kama ukuta labda umefunguliwa kwa ajili ya haja nyingine, safisha na kadha, wanavamia wanasali humo wao kivyao. Wanakataza, lakini si wapo watu ambao wanakataza, maduati ambao baadhi yao ni tulabu ilmu wa jamii Islamia na jamiati zingine. Ala kulli hali, hichi kitendo mpaka sasa kipo kinafanyika, wazi. Lakini daula kama daula imeharamisha. Kwa nini inaharamisha? Hata kama itakuwa ni msikiti, kwanza ni haramu kusali katika msikiti huo kwa kuitakidi hivyo. Lakini la pili, upo msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salatun fi masjidi hadha khairu min alfi salati fi masiwa. Sala moja katika msikiti wangu huu ni bora kuliko sala 1000 katika msikiti mwingine. Na ukiswali kwenye msikiti mwingine usiokuwa Mtume alayhi salatu wasalam ule, hata kama ni ndani ya mji wa Mtume alayhi salatu wasalam, Madina tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni sawa tu sana msikiti wa huko Masjid Sabirina. Unapata sala hii sala moja. Sasa kwa nini uache ukasali sio Abubakari, ukasali Umar, ukasali kadha, ushinde kusali hiyo sala yenyewe, ukashindwa kusali wapi? Ukashindwa kusali katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wasallam, ambao ukipata sala moja pale unapata sala 1000. Lakini wama dhali, kwa sababu wale wenye kwenda kule wanakuwa na itikadi zinginezo zisizokuwa za kisheria, wanalazimisha kwenda kusali pale, wakati mwingine wanaacha kusali katika msikiti wa Mtume alayhi wassalatu wassalam. Na imekuja illa almasjid alharam, sio msikiti wa Maka, kwa sababu ule msikiti wa Maka ni sala 100,000. Yani sala moja ya msikiti katika msikiti wa Maka ni inakuwa ni sala 100,000. Tumeelewana eh? Kwa wenye hela msiache kwenda kujichumia umra hizo za mwezi Ramadhani. Umra ni dola 1800, 1500, kama takriban milioni 3 na kitu, ambayo ni pesa ambayo baadhi ya watu wanakwenda nayo Dubai tu kwenda kula bata na kurudi, shughuli inakuwa imefanyaje? Imekwisha. Sasa ukienda umra, kwanza unakuwa umekwenda katika mji wa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini unakuwa umekwenda katika haramu al-Makki, umeiona nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, utazuru msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika pia utakwenda kumzuru Mtume alayhi salatu wassalam, utakwenda kuwazuru shuhada Uhud wale 70 waliokufa pale, miongoni mwao Hamza. Utakwenda kuzuru msikiti wa Quba ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtatahara fi baitihi thumma ata masjida Qubain wa salla fiha salatan kana lahu kaajri umra. Mtu ambaye atakayejitayarisha nyumbani kwake akawa amekuja msikitini, msikiti wa Quba, wazi, la masjid usisa ala taqwa, nafahamika eh? Msikiti wa kwanza Mtume kujenga Madina. Kisha akasali sala yote, sala ya jamaa, sala ya faradhi, sala ya sunna, atakuwa amepata ujira wa mtu alifanya umra. Wazi. Na Mtume sallam alikuwa anakwenda kila siku ya Jumamosi, kila sabti, mashi na rakiba na mashi, alikuwa anakwenda Quba kwenda kuzuru msikiti ule, mashian wa rakiba. Kutapata faida nyingi. Kadhalika ni Saudi Arabia ni mji ulioendelea kama Dubai na sehemu zingine. Wazi, labda zile munkarati ambazo tutakazokwenda kuzifuata maksudi, lakini kwa maana ya kuendelea ni katika miji na nchi zilizoendelea.
Kwa hiyo utaona yale ambayo unayotaka katika maendeleo, lakini pili utakuwa umefanya ibada. Wazi? Naam. Qala inma fa'alahu li'anna as-salata adrakatuhu. Ndio tunafika eh? Fa innahu la yuttakhadhu hadha al-makan alladhi salla fihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, aywa, li'annahu fa'alahu la min babi al-qasd, kwani kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya si katika mlango wa kukusudia, wa inma fa'alahu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya li'anna as-salata adrakatuhu fi hadha al-makan fasalla fihi, kwa sababu sala ilimkuta katika hili eneo akawa amesali katika eneo hili. Wazi? Sisi tukiwa tunatembea na mahujaji, tukifika katika yale maeneo, kwa mfano tuko Quba, tunasali kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam. Wazi? Tukienda kule Uhud tunafanya kile ambacho kilicho tupeleka kule, ambacho ni kuzuru nini? Makaburi ya wale shuhada Uhud, kama ilivyokuja katika hadithi. Tunapita mpaka njia labda Masjidi Qiblatain. Masjidi Qiblatain hatushuki kwa sababu sio eneo ambalo ni sheria kwa mtu ambaye aliyekwenda, wazi, alikwenda Madina azuru Masjidi Qiblatain, maarufu Masjidi Qiblatain. Zamani ilikuwa inaitwa Masjid Bani Salima. Ambapo katika moja ya riwaya ndio eneo ambalo lilitokea lile tukio la watu kubadilisha kibla ya pili katika sala moja. Baadhi ya ulama wanasema ni hapo, na baadhi ya ulama wanasema la, ilikuwa ni Masjid Quba, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kushuka ile aya, wazi, wali wajhaka shatr al-masjid al-haram, wazi, ilishuka ile aya wakati anasali, na baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza sala akawa amemwagiza mjumbe kwenda ima Quba au Masjidi Bani Salima, ima Quba au Masjidi Bani Salima, na akawakuta watu kule wanasali. Alipowakumbusha na wao wakawa wafanyaje? Wamebadilisha kibla chao. Kwa hiyo hii Qiblateni hii imekuwa mashuhuri kwa sababu ya kisa hiki, maana inaitwa Masjidu Qiblatain. Lakini asli huu msikiti ulikuwepo tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai ya Madina. Wazi, na watu wa Banu Salima baadhi yao walikuwa wanakuja kuhudhuria darasa za Mtume alayhi salatu wasallam, wakisali pamoja na Mtume Madina. Kisha moja katika masahaba nimsahau kama ni Anas au nani, alikuwa akisali na Mtume sallallahu alayhi wasallam kule, kisha akija akisalisha na akiwasalisha watu wa Masjid Banu Salima sala hiyo hiyo, ikiwa ile ilikuwa ni faradhi na hiyo inakuwa ni sunna. Ala kulli hal, sawa, adrakatuhu fi hadha almakan fasalla fi wa hadha almakan wa ghayruhu laysa miza. Anasema sehemu hii Mtume ilipomkutia sala akasali, na sehemu nyingine hakuna miza, yani hakuna hali fulani ya kupandisha daraja kuliko sehemu nyingine.
وهذا المكان غير من الأرض سواء.
Nimekuja hivyo na huko kwako mahala
نعم، وغيره مكان وغيره من الأرض.
hadha huwa maana kaulihi laysa lahu miza, ay sawa, laysa lahu miza ay sawa. Sijui sababu vitabu ni mufarragha, mushkila anna hadhihi alkutub mufarragha.
Yote nakuja, yote ndio iko hapa.
Kwako wewe imekuja basi huko na sako, hebu soma
وهذا المكان وغيره من الأرض سواء ليس له ميزة.
laysa lahu miza, sawa, laysa lahu miza, tafsiri ya sawa. Wa hadha almakan wa ghayruhu min al-ardi sawa'un ay laysa lahu miza, ay hadha almakan laysa lahu miza min ghayrihi au an ghayrihi min al-ard. Kwa sehemu hii na sehemu nyingine ni sawa sawa tu. Yaani hiyo Masjidi Qiblatain ninayokuambia, Masjidi Qiblatain ninayokuambia Masjid Bani Salima, pamoja na kama ni msikiti ulikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukisali pale adhuhuri, ukisali hapa Sabirina adhuhuri, sawa sawa, sala moja sala moja. Wazi? Sema tu msikiti wa Mtume ndio utapata 1000, na msikiti wa Quba ukiwa umetasahar, umetoka nyumbani na ukiwa unakusudia kwenda pale na udhu, utapata nini? Ujira wa umra. Tumeelewana eh? Thumma qala hafidhahullah, Walianna tatabbu'aha yuhdithu alwathaniya fima ba'd bitarki an-nas bihi, bitabaruki an-nas bihi, na kwa sababu kufuatiliza, yani kufuatiliza maana yake kwa unarudia rudia kwenda hiyo sehemu, unaona kuwa unarudia kwenda katika hiyo sehemu. Hii inapelekea sehemu hiyo kuwa na sifa ya wathania, kuwa na sifa ya nini? Ya wathania. Na wathania ni kile kinachoabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ukienda sehemu hiyo, kama kuna msikiti basi unaweza ukafikia sehemu, sio tena unafuata ibada, bali unaufuata ule msikiti. Kama kuna mti, sio tena unafuata ibada, bali utakuwa unafuata ule mti. Kama kuna kaburi wa haka. Fi mabaadi, baadaye, bitabarruki nasi bihi, kwa kule kutabaraka watu, kutafuta baraka watu na sehemu hiyo, kwa sababu ya kusalia hapo. Wayaksudunahu min ba'idin, na kupelekea watu wawe wanakusudia kwenda kwenye sehemu hiyo kutokea mbali. Wayusafiruna ilayhi, na wanasafiri kwenda huko. Fayahsulu min dhalika ma hasala min fil umami sabiqa min ashirki, ikapatikana min dhalika, kutokana na jambo hilo, ma hasala fil umami sabiqa min ashirki, yale yaliyopatikana au yaliyotokea katika nyumati zilizotangulia katika matendo ya shirki. Watu walikuwa wana abudu muabudu Allah, kisha wakafa, kisha akaja Ibilisi kuwapa rai ya kutengeneza sura zao, wajikumbushe ibada zao kwa wakiwa wanaona. Lakini lile likasababisha baadaye wale watu kuabudiwa, baada ya wale waliochukua waliofanya kitendo kile kwa nia nzuri, lile jambo baadaye lilikuja likabadilishwa, wakaonekana kwamba wale ndio wanatakiwa wawe ni wenye kupelekea, wani kuwapelekea maombi yao kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na walipokuwa wakiulizwa walisema ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa. Naam. Fayahsulu min dhalika ma hasala fi al-umam as-sabiqa min ash-shirk wa rubbama yabni alayhi, yubna alayhi, azun indahu yubna, naam, hadha huwa sahih. Wa rubbama yubna alayhi, na huenda kukajengwa kabisa jengo hapo ili watu wapate kumbukumbu nzuri. Wa hunaka man yatlubuna al'ana bidhalik, wazi. Wa hunaka man yutalibuna al'ana bidhalik, yaquluna ibnu ala al-athari allati marra biha ar-rasul wa jalasa fiha, ibnu alayha min ajli dhikra. Kuna wengine wanataka kabisa jambo hilo, wanafanya tahfiz watu wafanye hivyo, wakisema jengeni kwenye zile alama ambazo mtume alipita hapo na akakaa hapo, ibnu alaiha min ajli dhikra, jengeni hapo kwa ajili ya nini? Ya makumbusho. Jengeni hapo kwa ajili ya kukumbuka. Nyumba aliyozaliwa Mtume sallama Maka tarehe ishafutwa, watu wameweka maktaba hapo wanaswali, na wala hutoambiwa na mtu yeyote kama hapa ndipo alipozaliwa Mtume alayhi salatu wassalam. Watu wanasoma na kadhalika. Anasema Sheikh Fauzani, wa hadha kalamun batilun, haya maneno ni maneno batil. Nahnu la naf'al shay'an lam yaf'alhu salafuna salih. Wazi, sisi hatufanyi jambo ambalo wema wetu waliotutangulia hawajafanya. Law kana hadha mashru'an la sabaka ilayhi as-sahabatu wat-tabi'una man ba'dahum, lau kama jambo hili lingekuwa ni la kisheria wangetutangulia masahaba tabi'un min ba'dahum. Ndio maana sisi tukawa tumejinasibisha na usalafi kwa sababu ndio manhaji iliyokuwa salama. Hatufanyi isipokuwa kile ambacho kilichofanywa na salafu waliotutangulia, wema waliotutangulia. Wama halakatil umam illa bimithli hadhihi al-af'al. Sheikh anasema na hazikuangamia nyumati. Nyumati ni wingi wa umma, eh? Hazikuangamia nyumati isipokuwa kwa mifano ya matendo haya. Fa ihya wa athari almuazzamin yajurru ila alwathaniya, Sawa, eh? Kule kuhuisha zile alama za wale watukufu kunapelekea kwenye wathania, yani kunapelekea kwenye swala zima la kuabudu masanamu, kama hadatha fi qaumi Nuhin wal umami sabiqa, kama ilivyotokea kwenye kaumu Nuh na nyumati zingine zilizotangulia. Wala yuqalu inna an-nasa al-ana ala wa'yi min dinihim, wala asije akasema mtu kukasema kwamba sasa hivi watu wanaijua dini yao, fala yukhafu alaihim, hakutakiwi watu kuwahofia, liannaha tati ajyalun jahila fayuzayyinu laha ash-shaytanu alwathaniya, kwa sababu kutakuja jili, kutakuja nyakati za watu wengine ambao ni wajinga, sheitani atawapambia wasanii, atawapambia masanamu, kwa kwamba watu wanatakiwa waabudiwe, basi watu wataabudu. Waliannahu la tu'manu alfitna ala ahadin, na kwa sababu mtu yoyote katika wanadamu huwezi kumwamini, kwamba huwezi kumwaminia, yani kumpa amani ya kuaminika na nini, ya kuamanika na fitna. Wazi? Huwezi kumpa amani hapa, laisa al-iman huwa al-amn wassalama, hasalimiki mtu yoyote na fitna. Kama qala al-Khalil alayhi salatu wassalam, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Anamuomba Ibrahim mola wake, e Allah, niweke mimi sehemu na watoto wangu, na uweke ibada ya masanamu na masanamu yenyewe sehemu. Maana mimi na watoto wangu tuwe katika janib, na ibada al-asnam iwe katika janibi nyingine. Bi maana yani amweke mbali kabisa ibada al-asnam. Ij'alni fi janibi wadih wa ibada al-asnam fi janibin ukhra. Hadha wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Naktafi bihadha.